Fresh au hivi?
Fresh kwa kweli. Ni nini kwanza?
Sana nimepoa. Ili hapa ni pango ambalo nimempointi rais wa Yanga. Kwanza kabla sijafika huko, jina langu hilo. Mimi naitwa Pastor Flowers Designer, mtengeneza mauzuri. Ukiniita tu mtengeneza mauzuri. Sasa basi, jina maarufu mtengeneza mauzuri. Mimi kama shabiki wa Yanga, uhakika wa kushinda huko. Sasa basi, nikuahidi kitu, sawa, ambacho kijui. Hiki kitu ili hapa ni pango kama ulivyoniuliza haswa awali, sawa, ambayo ninapromosha maji, limempoint rais wa Yanga, limfikie. Na hii suti itamfikia Ally Kamwe. Ally Kamwe ajiandae kupokea hii suti. Ni suti ambayo imetengenezwa kwa ubunifu mkubwa sana. Hii idea tu peke yake imenichukua takriban miaka miwili. Idea tu peke yake.
Miaka 2 idea ya kutengeneza hiyo suti.
Miaka miwili. Idea. Nikisema idea sijui unanielewa. Yaani idea ni kitu ambacho bado hakijaanza kushikika. Hiki kitu kikae wapi, kae wapi? Bado hujaingia kwenye vitendo. Unaona? Kwenye vitendo sasa unaanza kuunda. Napo kuna hatua zake. Hii ni suti. Kuna hili hapa pango. Pango peke yake nilichukua miezi 6. Idea. Bado sijaanza kuunda.
Idea peke yake bado hujaanza kutengeneza.
Idea peke yake. Na nitakutajia na thamani yake na bei yake. Nitakutajia tu. Unaona? Kwa hiyo niseme kwamba lazima leo ushindi uwepo. Na kwa nini nimekuwa mbunifu kiasi hiki? Nimekuwa mbunifu kwa sababu kutokana na mapenzi ninayo juu ya timu yetu. Na mapenzi makubwa sana juu ya timu yetu. Unaona? Mimi ni damu, yani mimi ni shabiki kindakindaki. Damu damu. Ukinichanja natoka damu ya njano na kijani. Mimi ni shabiki kindakindaki. Na natengeneza vitu vingi sana vya kibunifu. Unaona? Unaweza ukasema kwamba labda mimi nimechekesha tu kwenye vitu kama hivi na vitu vingi sana. Na ubunifu nao uona ni lobo yake, ni lobo, na nikisema lobo, lakini wewe ukiangalia hapo unaweza kusema huyu jamaa kafikiria sana. Ni kweli nifanye kitu kikubwa, sawa. Na niseme kwa Mtanzania mwenzangu naye niangalia, rafiki yangu, chochote kile ambacho unakifanya, fanya kitu kimoja, ufocus kwenye hicho kitu, kifanye 100 kwa 100, lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu. Narudia, fanya kitu kimoja, ujikita kwenye hicho kitu, lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu. Kifanye 100 kwa 100, chukua hiyo, mimi nakuhakikishia. Sasa basi, huu ubunifu nimeanza mimi tangu 2017. Niko kwenye tasnia hii. Unaona? Mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba huyu jamaa labda kalala na kuamka katengeneze vitu. Hapana. Nimeanza before sana ubunifu. Unaona? Lakini tukiingia kwenye upande wa wachezaji wangu, Pacome Zouzoua lazima leo afanye yake.
Lazima afanye, na una uhakika kabisa.
Lazima Yaani mimi siongee tu kwa kuwa mmenipa nafasi ya kuongea, na maanisha. Na ulinzi umeimarishwa.
Na maana una uhakika.